Wakati mwingine tunaweza tukaamini kwamba kile tunachokifanya ni sawa, lakini upande mwingine kikawa ni tofauti kabisa. Na kuna wakati tunaziamini sana hisia zetu na tunaamini kile tunachokifanya kinaweza kuwafurahisha wengine, lakini ikawa ni tofauti kabisa. Na kuna wakati tunafanya mambo mengi sana tukiamini yanaweza kuitengeneza amani na furaha, lakini kumbe sivyo. Hapa ni nawazungumzia wanaume. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaume hawavipendi na hawatamani hata kuviona. Hivi unajua mambo yanayowaumiza wanaume kwenye mahusiano? Hebu tuyajue leo. Karibu sana, mimi naitwa Darius. Hakuna mtu ambaye anafurahishwa na baya. Kila mmoja yupo tayari kuona anapata zuri kwa mwenzake, hususan kwenye ajenda hii nyeti ya mahusiano. Kila mmoja hutamani kuona raha na kila mmoja hutamani tu kuona furaha katika kila nyendo ipitayo kupitia mwenza wake. Mambo ambayo huwaumiza wanaume na huwa hawayataki hata kuyaona kwenye mahusiano, mojawapo ni chokochoko au maneno. Wanaume wengi huwa hawapendi chokochoko. Hawapendi mwanamke ambaye yeye kila wakati ni kuanzisha chokochoko. Tena chokochoko zinazalishwa na ugomvi. Wanaume wengi hawapendi mabishano, hawapendi ugomvi. Hivyo mwanamke anapokuwa hodari wa kuleta chokochoko huepukwa kabisa. Ni vyema basi mwanamke akachagua kauli nzuri, akawa si mtu wa kuchimbachimba vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Asiwe na kisirani, kinywa chake kitawaliwe na maneno matamu. Tena si matamu tu, matamu ambayo yatakayomtia moyo mpenzi wake, yatakayomfariji, yatakayomfanya mwenzake apende kuzungumza naye. Mara nyingi mwanaume akiona mke au mpenziwe ni mtu wa kupenda chokochoko, mara nyingi humwepuka. Anajitahidi kadri awezavyo kukaa naye mbali. Ataona ni bora tu achelewe hata kurudi nyumbani, akakutane na marafiki bao, wapige stori ili muda uende. Akirudi nyumbani asiwe na muda wa kuzungumza na mwenzake, yeye ni kulala tu. Haya yote mwanaume anafanya kwa sababu tu ya kuepuka chokochoko za mke wake. Kwa hiyo kuna wakati mwanamke analalamika mpenzi wake anarudi usiku, tena akiwa amelewa, lakini anashindwa kujua kwamba mwanaume huyu amekimbia maneno ama chokochoko ambazo yeye hazipendi. Kwa hiyo tunapaswa zaidi kuamini kwamba wanaume hawapendi chokochoko na maneno. Kwa hiyo unapolalamika mumeo anarudi usiku, ujue kabisa anapambana kadri awezavyo kuhakikisha kwamba anaepukana na chokochoko zako. Hivyo epuka kukaa mbali sana na kitu kinachoitwa maneno ama chokochoko. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wanaume wengi wanachukia kuwa na wanawake wasioridhika. Baadhi ya wanawake hata uwape nini huwa hawaridhiki. Wanawasumbua wapenzi wao na waume zao kwamba hawatimiziwi mahitaji yao. Mwanaume anajitoa kumpa zawadi mpenzi wake, lakini haridhiki tu, anaanza kuikosoa, anasema haifanani na yeye, eti si hadhi yake. Akipewa fedha anasema hazitoshi. Kila siku ni malalamiko. Hampi nafasi mpenzi wake afurahie mahusiano yao. Anamfanya kila anapokutana naye aweze hata apige mzinga. Bahati mbaya sasa, kila atakachopewa haridhiki, anatamani kikubwa zaidi. Wanaume wengi siku hizi wanaichukia tabia hiyo. Hawapendi kuwa na mwanamke ambaye haridhiki na kile kidogo walichojaliwa. Wanaume wengi wakiona hivyo huwa wanaanza kuepuka mwanamke sampuli hiyo taratibu. Kwake kunakuwa hakuna jema. Badala ya kumshauri mpenzi wake mbinu ya kujikwamua kiuchumi, yeye ndo lawama tu kila siku. Analalamika kwamba wanaume wengine wanawapa wapenzi wao mahitaji muhimu, lakini wake hatimiziwi. Mwanaume akiona kila analolifanya kwa mpenzi wake ama mkewe haridhiki au hatoe shukrani, ni rahisi kupunguza mapenzi kwa mtu wake. Tena hupunguza taratibu, anaanza kujitoa hata kuhamisha mapenzi kwa mtu mwingine ambaye atakuwa anamridhisha kwa kidogo anachopewa. Ni muhimu kuridhika jamani, tena hasa wanawake wa siku hizi. Wao wamewekeza maisha kwenye ustadi wa nafsi, yaani kwa maana kujiangalia wao tu kuliko kuangalia mwenzao. Jamani, wanaume wanahitaji faraja na wanahitaji wanawake wanaoridhika. Ya tatu ni kulinganisha.
Hii nayo ni tabia isiyopendwa na wanaume wengi. Wanaume wanapenda kuishi maisha yao, wanapenda kuheshimiwa na wapenzi wao na wake zao. Wanapenda kumsikia mwanamke akisema hakuna mwanaume mwingine wa kufanana na wewe. Mwanaume anapenda kuhakikishiwa kwamba hakuna mwanaume mwingine kama yeye, yeye ndiyo mzuri au bora kuliko mwanaume mwingine. Hivyo mwanamke anapoanza kuonyesha tabia ya kumlinganisha na mwanaume mwingine, linakuwa ni tatizo kubwa sana kwa wanaume. Mwanaume anakasirika, anaona ni rahisi mwanamke wake kutamani mtu mwingine baki kuliko yeye. Sifa anazoziota kwa mwanaume mwingine ni nzuri, hivyo zinamvutia. Kama zinamvutia, siku yoyote anaweza kushawishika kumfuata yule amvutiaye. Wanawake wanapaswa kuwa makini katika eneo hilo. Hata kama umeona kuna kitu kizuri kimekuvutia kutoka kwa mwanaume mwingine, kamwe usije kumwambia mwenzako, baki nalo moyoni. Jipe moyo kwamba mwanaume uliye naye ndiye bora kuliko mwanaume yoyote duniani. Ya nne, kutokuwa mwelewa. Mwanaume anapenda mwanamke mwelewa, hapendi mwanamke mbishi. Anatamani kuwa na mwanamke ambaye akimweleza kitu anajiongeza na kufanya zaidi ya pale mwanaume alipofikiria. Mwanaume anapenda mwanamke atakayeanzisha wazo la kimaendeleo na kumshirikisha mpenzi wake ili waifanye. Wanaume wanapenda wanawake wanaoelewa. Kama mwanamke atakuwa si mwelewa kwa mpenzi wake, mara nyingi mwanaume humkimbia. Wanaume wanapenda sana wanawake wanaowasikiliza na kuwaelewa. Jengine ni kujigamba au majivuno au maringo. Hakuna mwanaume anayependa kutawaliwa na mwanamke. Wanawake wenye fedha mara nyingi wanakuwa na tabia ya kutaka kuwatawala wanaume. Anataka mwanaume afanye kila ambacho yeye anataka. Fedha zinamvimbisha kichwa na kuona kwamba anaweza kuwa na mamlaka ya kumwamrisha mumewe. Isikupite hii kwenye mambo matano yatakayokuongezea thamani katika maisha yako. Mwanamke anatumia fedha zake kama fimbo ya kumchapia mpenzi wake. Ni vigumu sana mwanaume kuvumilia mwanamke wa aina hiyo. Mara nyingi wanajiepusha naye kabisa. Kwa kutumia fedha zake anaweza kupata mwanaume mwingine. Hivyo mwanaume ili yasimkute hayo, anaona ni bora akae naye mbali mapema asije akapata aibu, kwa maana ni lazima watashindwana katika swala la kutawaliwa. Mwanamume hapendi kutawaliwa, hususan kwa wanawake wenye fedha na wenye maringo na majivuno. Kuwa bize sana. Wanaume wengi hawapendi kuona mwenzi wake anakuwa bize na kazi au biashara zake, kiasi ambacho kitamfanya hata akose muda na mwenzi wake. Anachotakiwa kufanya hapo mwanamke ni kujigawa. Hakikisha unakuwa bize na kazi, lakini si ya kupitiliza, maana itamfanya mwanaume akose muda kuwa na wewe pindi anapokuhitaji. Badala yake anaweza kwenda kwa mwanamke mwingine ambaye hayuko bize. Ndoa yako iko mikononi mwako, ubize wako ndo kuharibu ndoa yako. Wewe mwanamke ambaye umepata nafasi ya kunisikiliza hii, mimi nimekufikishia mikononi mwako na masikio yako. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Deris, fahari ya kijana ni ucha Mungu pekee. Naitwa Deris.